Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna topic ambayo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Ni maarifa ya mbinguni. Ni maarifa yatakayoweza kukutoa sehemu fulani kukupeleka sehemu fulani, lakini pia ni maarifa ya kukujenga na kukupa kitu cha tofauti kwenye safari yako ya maisha. Topic ya leo kwa jina la Yesu inasema hivi kwamba Mungu anawapenda watu wenye haya tisa. Kama hauna utapoteza fursa huku unaona. Safari ya maisha ya watu wengi duniani hawajui siri za mbinguni, ndio maana wanateseka. Lakini leo nataka nikufundishe Mungu anawapenda watu wa hivi, kwa sababu maandiko yanasema tumtegemee Mungu, yeye naye atanyosha mapito yetu. Kwa hiyo Mungu anapenda haya usiyakose. Cha kwanza, moyo uliopondeka na kuvunjika. Moyo uliopondeka na kuvunjika. Watu wengi duniani leo wanateseka, si kwa sababu wangeteseka, ila kwa sababu ya viburi, majivuno, ukaidi, kujiinua, kuonekana wewe ni bora na kutokuwa tayari kushuka unapoisikiliza sauti ya Mungu. Nataka nikwambie kuna watumishi wengi leo wamepoteza neema. Kuna watu wengi wangeweza kuwa watu wakuu, wamepoteza kwa sababu ya kiburi, kujiinua na kutokuwa tayari kushuka. Ukisoma Zaburi ya 51 utaweza kugundua kwamba Daudi anamwambia Mungu ampe moyo uliovunjika na kupondeka. Lakini kitu cha pili ni moyo wa unyenyekevu na usikivu. Maandiko anasema unyenyekevu unatangulia kuinuliwa, lakini kiburi kinatangulia anguko. Lakini kitu cha tatu ni macho yasiyo na kiburi na majivuno. Macho yako anza kuyafanya yasiwe na kiburi. Kuna watu leo wana kiburi hadi kinaonekana machoni. Lakini swali la kiburi, ukiwa na macho ya kiburi, ina maana moja kwa moja utaweza kuleta tatizo au changamoto. Kwa hiyo nataka leo anza kubadilisha system ya maisha yako. Anza kubadilisha njia ya maisha yako. Umekuwa ni mtu mwenye majivuno, umekuwa ni mtu mwenye kiburi, umekuwa ni mtu mwenye ukaidi, umekuwa ni mtu ambaye kila wakati, kila sekunde na kila saa hutaki kushuka. Lakini kitu ambacho kiliweza kumwangusha shetani ni kwa sababu ya kiburi, si kitu kingine. Nataka nikuulize wewe, kiburi tangu uanze kuwa nacho kimekusaidia nini? Wengine wana kiburi cha wokovu, kuna wengine wana kiburi cha kutotii mamlaka, wengine wana kiburi cha kutotii sauti ya Bwana, kuna wengine wana kiburi cha kutokuwa tayari kushuka mbele za Mungu. Wengine wana kiburi hata makanisani. Unapoingia kanisani unahitaji wewe muumini uwe juu, uwe yani utritiwe kama Mungu mtu. Hivyo vyote ni viburi ambavyo vitakufanya Mungu akuangamize. Lakini kitu cha nne ni anayemwamini Yesu na kumtegemea Mungu au anayemtegemea Roho Mtakatifu kwa kila kitu. Anayemwamini Yesu na kumtegemea Mungu au Roho Mtakatifu kwa kila kitu. Nataka nikwambie wewe unamwamini Yesu. Kumwamini Yesu sio kumjua, kwa sababu Wakristo wengi 90% wanamjua Yesu, lakini wanaomwamini ni wachache. Sasa kumwamini si kusema kwamba basi mimi namwamini, hapana. Ni pale ambapo hata kama unaona kuna changamoto inatokea kwenye maisha, lakini unaamini kwamba atakuvusha. Ni pale ambapo kuna vitu viwili ambavyo vingeweza kukuchanganya au kutaka ufanye maamuzi, lakini yote kwa yote uko tayari kusema na kuamini kwa sababu umeniokoa, na kuamini kwa sababu umekufa msalabani kwa ajili yangu, na kuamini kwa sababu pasipo wewe mimi nisingekuwepo duniani. Sasa watu wengi huwa wanamwamini Mungu pale wanapokuwa na maisha mazuri, pale ambapo wanapata faida kwenye biashara zao, au wanapokuwa hawapitii majaribu. Sasa unapokuwa unamwamini Mungu kwa sababu maisha yako yamenyoka, hiyo siyo imani. Imani ni pale ambapo unasema kwamba nitakuamini hata kama leo Unapitia magumu. Hii itakujenga uanze kuwa na misuli ile ya imani na kuweza kukusaidia. Lakini kitu cha tano ni anayetafakari neno kila wakati. Anayetafakari neno kila wakati. Nataka nikuulize rafiki yangu unayenisikiliza, je, huwa unatafakari neno mara ngapi kwa siku? Ni mara ngapi unasoma Biblia? Ni mara ngapi unatafakari yale maneno unayoyasoma kwenye Biblia? Ni mara ngapi upo tayari kuyaishi na kufata sheria ya Bwana? Sasa watu wengi duniani wamejikuta na changamoto kubwa ya kutoishi maisha yanayompendeza Mungu kwa sababu hawatafakari neno, hawajui neno na hawajui maandiko yanasemaje. Kwa hiyo usipokuwa unalijua neno, huwezi ukapata mema, huwezi ukapata haki, huwezi ukapata uokovu ule unaotakikana. Lakini pia shetani ataweza kukujaribu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, anakuambia hivi kwamba neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo neno la Mungu kwa sababu ni upanga, ina maana linazuia kila roho chafu, mawazo machafu, giza ambalo linakuwa linataka kukuathiri, kukuharibu na kukutesa. Kwa sababu kumbuka, kwa kila maisha ya mwanadamu yeyote, jua yanakuwa na vita, yanakuwa na mapambano. Muda mwingine kile ulichokuwa unategemea kukifanya, unashangaa hakileti matokeo yale uliyotegemea kwa sababu ya vita inayoendelea. Sasa kwa sababu hiyo basi utaweza kujikuta ni rahisi sana kukata tamaa usipokuwa unajua siri. Lakini sita, na anayechukia dhambi anajitenga nayo na kuwa tayari kuomba rehema kila wakati. Nataka nikuulize, wewe ni mara ngapi umeomba rehema? Ni mara ngapi umejitoa kwa ajili ya Mungu? Ni mara ngapi uko tayari kutafakari neno na kuishi maisha yanayompendeza Mungu? Ni mara ngapi uko tayari kujitenga na uovu na kuishi maisha yanayompendeza? Kwa sababu gani? Kusoma kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia hivi kwamba mkono wa Mungu si mfupi usiweze kukuokoa, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yenu au maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue tunapotaka kumtumikia Mungu, kumpendeza Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu, lazima tuwe tayari kuichukia dhambi na kuuchukia uovu. Lakini kitu cha saba ni anayemshukuru kwa kila jambo. Unapokuwa kwenye listi ya watu wanaomshukuru Mungu, unaingia kwenye listi moja kwa moja ya kumpendeza Mungu. Unapokuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu, ina maana unakuwa umetoka kwenye levo ya watu wa kawaida, unaanza kubeba levo ya watu wakuu. Kwa hiyo maisha yako unahitaji kumwamini Mungu zaidi na kumtegemea zaidi kuliko kitu chochote. Lakini kitu cha nane ni asiyemlalamikia na kumnungunikia. Nataka nikuulize wewe, huwa unamlalamikia Mungu na kumnungunikia? Sasa ukiwa unamlalamikia Mungu na kumnungunikia, ina maana moja kwa moja utajikuta uko tayari kuleta giza kwenye maisha yako. Wana wa Israeli kupitia kulalamika waliweza kukaa jangwani kwa miaka 40. Mama mwenye mtoto anayeumwa, kwa sababu ya kulalamika, Yesu akamwambia hatuwezi tukawapa watoto, tukawapa mbwa chakula cha watoto. Kwa hiyo kuna vitu unapovifanya kwenye ulimwengu wa roho havikuongezi, bali vinazidi kukupunguza. Lakini tisa na mwisho ni mwenye maono na anayetafuta utukufu wa Mungu. Leo ukijifunza na ukaanza kuwa ni mtu mwenye maono, ukajua kusudi la kuumbwa kwako, hapo ndipo utaanza kumpendeza Mungu. Mungu anawapenda watu wenye haya tisa, na kama hauna utapoteza fursa kwenye maisha yako.
Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa leo usiache kutufuatilia, kulike, kushare, kucomment, usiache kusapoti Injili na usiache kujitoa. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kuchukua vitabu vyetu ambavyo vimegeuza mamilioni ya watu kubarikiwa.